Wafanyabiashara wa soko la Mawenzi lililopo Manispaa ya Morogoro wameomba manispaa hiyo kufanya ukarabati wa miundombinu kwenye soko hilo baada ya changamoto hiyo kudumu kwa muda mrefu. Mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara kwenye soko hilo Ramadhan Mohamed amesema tangu soko hilo lianzishwe hakuna ukarabati ambao umefanyika.
Ramadhani Mohamed ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Mawenzi. Ni kweli soko letu lina changamoto kubwa sana ya miundombinu, ya hali ambayo inapelekea usumbufu mkubwa kwa wafanyabiashara, wanunuzi na hata wateja wengine ambao wanakuja sokoni wanapata changamoto kubwa kabisa, hasa nyakati za mvua, kwa sababu soko letu halijafanyiwa ukarabati kwa muda mrefu. Yaani tangu wafanyabiashara waingie kwenye soko hili hakuna ukarabati mkubwa uliofanyika unaoeleweka kwamba ni ukarabati, hususan wa miundombinu, kwa maana ya kwamba mitaro ya maji machafu ya kupitisha maji mvua zinaponyesha, lakini hata barabara zinazolizunguka soko bado pia ni changamoto kubwa, jambo ambalo kwa kweli ni kero kubwa sana kwa wafanyabiashara. Imefika mahala wafanyabiashara wenyewe wanachangishana pesa kwa ajili ya kukarabati barabara zinazoingia katika soko la Mawenzi, kitu ambacho kwa sio haki yao, yani sio wajibu wao. Wao wajibu wao ni kulipa kodi wapewe huduma. Lakini kuna baadhi ya barabara wafanyabiashara wenyewe wamejichangisha, kwa sababu ilifikia mahala gari haziingii sokoni, gari zinaishia mtaa wa pili wa tatu huko. Sasa wafanyabiashara kwa sababu wao ndo wanaathirika na hiyo jambo, imefika mahala wamekarabati moja kati ya barabara zinazoingia sokoni. Kwa hiyo hata hivyo pia kwenye usafi, mkurugenzi tunamwomba ahakikishe kwamba taka zisikae muda mrefu katika maeneo ya wafanyabiashara, kwa sababu ni kero na pia kiafya sio jambo zuri. Kwa hiyo nimuombe kwamba pamoja na maelezo anayotoa ya kuja kufanya ukarabati mkubwa nyakati zijazo, lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa vichukuliwe kama dharura. Hauwezi ukasubiri ukarabati wa mwakani wakati wananchi wanateseka sasa hivi. Inatakiwa tutatue tatizo la sasa hivi tukisubiri jambo la mwakani likitimia. Kwa hiyo nimuombe pamoja na kutuahidi kutukarabatia soko letu, lakini yale maeneo ambayo yanahitaji ukarabati wa dharura yafanyike ili wananchi waendelee kupata huduma wanayostahili.
Mimi naitwa Idd Ibrahim Idd. Changamoto ya kwanza nakutana nayo kwamba miundombinu yote ya soko au na barabara ya kiwanja ndege kata huu ni mbovu, kwa sababu karibuni ni mwaka mzima huu kabla hata mvua hazijaanza kunyesha, barabara hii haipitiki, imeota mipunga, maji machafu, taka yanapita kwenye kata hii, kila kitu uchafu unaotoka sokoni unakuja kiwanja ndege huku chini. Kwa hiyo wananchi wana hali mbaya sana. Ifanyike uongozi wa juu ukae uangalie na ufuatilize vizuri kwa karibu, kwa nini inatokea hivi.
Langu naitwa Elini Balandia. Yaani hapa changamoto tunayokutana nayo, mvua ikinyesha unakuta matope yanakuwa mengi, afu saa nyingine hata magari yakija yanakwama hapa. Kwa hiyo yanavyokwama, kifano kama sisi tuliokaa kama hapa pembezoni, inaweza ikatokea ajali au yanaweza yakatelezea upande wa huku, unaona. Kwa hiyo hapa sisi tunachoomba serikali tu inachoomba itusaidie, ingetusaidia ingetengeneza kifusi kikubwa cha mawe, kwa sababu kipindi kile walivyoleta hichi kifusi kile kingine kilienda na maji, maji yalijaa kikaondoka. Kwa hiyo wangetusaidia tu akaleta kifusi kingine kwa mara ya pili. Hii changamoto tangu walivyotengeneza barabara, changamoto hii ina muda wa mwezi. Ndo kama hivyo unavyoona barabara, magari yanateleza akija hapo yanakwama, wewe mwenyewe unaona. Unaona. Alafu hapa kifano kama tayari kama maeneo yakiwa hivi, si unaona hata maji mifereji haipeleki maji. Kipindupindu nacho kinaweza kikatokea. Umeona? Yaani kiujumla hali inakuwa mbaya. Na mboga zetu waga tunazitoa tunapeleka kule ng'ambo. Hali inakuwa mbaya.
Jina naitwa Abilai Julio Mbewe, nickname Mzambia. Yaani kikubwa mawasiliano yote ya mfanyabiashara ni barabara. Napokuwa biashara barabara ipo katika hali kama hii, ina disturbance kuanzia wateja hadi mali zinazoingia sokoni. Kwa hiyo kero inayotupata ni sisi tunaoishi katika mazingira haya ya biashara ambayo ni hatarishi kwa mfanyabiashara na mali zinazoingia sokoni. Kwa hiyo unaweza ukatoka huko gari umetoka Mbeya, njia ipo safi hadi unaingia Morogoro. Unafika sokoni ikaja gari likapinduka hapa hapa sokoni. Wakati viongozi wa manispaa ambao ni kama TARURA wapo na wanaiona hali hii, na wao wenyewe saa nyingine wanakuja katika shopping ya vitu katika soko kama hili, na ambao ukichukulia katika Morogoro wanaoliita soko kubwa ni Kingalu, lakini soko kuu Morogoro mama ni soko hili la Mawenzi.
Ambao linaingiza bidhaa zote, hata wa Kingalu wenyewe wanatoka Kingalu wanakuja kuchukua bidhaa hapa Mawenzi. Na unakuta barabara kama hivi sio hapa tu, hadi kule kwa kuingilia magari kote kumekufa. Kuna baadhi ya njia ukizunguka ile eneo la soko zote zimekufa, na ukichukulia sasa tuwezi tukalaumu uongozi wa soko na kuwa sio jukumu lao. Unaona, kiasi kwamba kama angekuwa yeye mwenyewe analichukulia mkazo ile soko lilikuwa lenye ubora wa kuweka lami na mifereji ya kupitisha maji, kwa ajili chanzo cha mapato katika mkoa wa Morogoro unaweza ukaviangalia vipo vichache sana, ikiwepo stendi ya Msamvu, soko la Mawenzi, stendi ya Mafiga, stendi za Kaloleni, lakini mama ni hii stendi ya nani, soko la Mawenzi, kwa ajili ndio inatoa huduma za vyakula karibia manispaa nzima ya Morogoro na nje ya Morogoro. Kwa ajili kuna watu wengine wanatoka Chalinze kuja kuchukua shopping hapa Morogoro. Kuna watu wanatoka hadi Gairo au Kibaigwa ni Dodoma wanakuja kuchukua shopping hapa Morogoro. Lakini wenzetu kwa ajili wapo juu ya nyadhifa, sisi hatuwezi kuingilia, sisi hali yetu ya chini. Ukiongea utasikia soko hili halitakiwi, tukafukuzwa. Kwa hiyo sisi tunavumilia kutokana na hali, lakini hali haikizi mahitaji ya mwananchi kuishi mazingira kama haya.
Sasa sisi kama ya viongozi wa manispaa kwa maana ya baraza la madiwani, tulifikia mahala tukaona wananchi wetu kusema kweli wanaumia na si wenyewe tunaumia. Hata nyinyi wenyewe waandishi, kwa sababu mnakaa hapa, inawezekana mpo ambao hamwezi kufika majumbani kwenu na magari kutokana na uharibifu wa barabara. Kwa hiyo tuliona hili jambo sio jema, tukasema fedha hizi ambazo tunakusanya kwa ajili ya maendeleo mengine, basi tutenge kiasi fulani angalau tuweze kupata mtambo mmoja kwa maana ya greda, angalau kila baada ya mvua kama hivi, mvua zimeharibu sana, liweze kupita na kusawazisha maeneo yote ambayo yamekuwa na mitaro mikubwa. Kwa hiyo greda hilo liko mbioni, vibali vyote vimeshapatikana, na kwa sababu ilikuwa kwenye mpango wa bajeti hii inayoisha mwezi wa 6, manake fedha hizo zipo tayari. Kwa hiyo taratibu za kupata vibali serikalini tumeshazifanya, nadhani wako mwishoni mwishoni. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi wa 6 inawezekana kabisa greda tutakuwa tumeshalipata na likaingia mitaani likaanza kufanya kazi ambayo kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa barabara.